Tabora, karibu Toronto.
Wateja wanne wa benki ya NMB kanda ya Magharibi wamekabidhiwa bajaji kila mmoja baada ya kushinda bahati nasibu ya Bonge la Mpango ambayo ni awamu ya pili inayoendeshwa na benki hiyo. Hamalozi Nzige kutoka wilaya ya Nzega, Hamisi Abasi kutoka wilaya ya Sikonge na Matias Nyanza kutoka mkoa wa Shinyanga ni miongoni mwa washindi wa zawadi hizo. Mbali na kuipongeza benki ya NMB kwa kumjali mteja wake, wanaeleza namna ambavyo zitawasaidia zawadi walizopata.
Kushinda kwangu hata mimi sikuamini kwanza, unaona. Nikapita kama siku 4 nikaenda kwenye tawi langu la Nzega pale. Bosi, nimeshinda nini? Akaniambia bwana, umeshinda bajaji. Kweli eh? Ah, nikafurahi sana kwa sababu sijawahi kushinda toka kuzaliwa, ndio mara ya kwanza.
Na mimi nashukuru sana NMB kwa pamoja na sisi. Ni kweli kwa kule kijijini sisi Sikonge tunatumia matela ambao mtu alikuwa na ng'ombe anafaidika. Lakini kupitia hii bajaji nashukuru nitapata unafuu mimi kutoa vitu vyangu kutoka shambani kuja kwenye soko.
Tuendelee kutumia NMB. NMB wamenirahisishia na watakuwa wamenisukuma tena kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wamenirahisishia kazi zangu za ufugaji. Kwa hiyo sasa hivi sitapata shida tena ya usafiri kuagiza mizigo yangu nilikuwa naagiza.
Sospita Magese ni meneja wa benki ya NMB kanda ya Magharibi akikabidhi kwa washindi zawadi hizo pikipiki zenye matairi matatu maarufu kwa jina la bajaji zenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 20. Anasema lengo la kampeni hiyo ni kurudisha shukrani kwa wateja wao kutokana na kujiwekea akiba na kutumia, na kuwashauri kutumia fursa zilizopo benki ya NMB ili kujikwamua kiuchumi.
Tulianza na bonge la mpango namba 1 ambayo liliisha mwaka jana mwezi wa 6, na tukaanza tena mwezi wa 10 na bonge la mpango namba 2. Na leo katika mikoa yetu hii mitano tunazo bajaji 4 hapa, na tutawakabidhi washindi wa hizi bajaji. Wako hapa na tumewaalika, wamekuja. Mmoja anatoka Nkinga, mwingine Nzega, mwingine anatoka Sikonge na mwingine anatoka Shinyanga. Kwa hiyo tutawakabidhi hapa. Hawa wawe mashuhuda, waliweka, kutoa, wakaweka, wakatoa na wakajishindia.
Kwa upande wake meneja wa benki ya NMB tawi la Mihayo manispaa ya Tabora, Ferdinand Mpona, anawashauri washindi kukata bima ya vyombo vyao vya usafiri ili wawe salama pale vinapopata ajali na waweze kulipwa.
Hapo nyuma hizi fursa hazikuwepo. Sasa NMB imekuja nazo, imehakikisha kwamba basi kila Mtanzania aliye na uwezo tu wa kufanya biashara yoyote basi anaweza akaingia ndani ya NMB na akapatiwa huduma stahiki inayowezekana.
NMB safi.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya Magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.